Bwana asifiwe.
Amen.
Hofu nyingine ni hofu inayokuja kwa kutafakari mambo yaliyopita. Akasema mtumishi wa Mungu toka Mwanza hapa, msiyatafakari mambo ya zamani wala msiyakumbuke.
Ndiyo.
Nawapenda
Amen.
Yes.
na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Niko hapa mama, na kushukuru kwa kibali kusimama mahali hapa.
Amen.
Naipenda Mikocheni, maana ndipo nilipozaliwa.
Amen. Amen.
Amen. Neno la Mungu linasema kwenye ile kitabu cha Isaya 43 kuanzia mstari wa 18 kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari mambo yaliyopita.
Amen.
Tazama, nitafanya jambo jipya nalo litachipua kwenye maisha yenu.
Amen. Amen.
Nitafanya njia hata nyikani na mito ya maji jangwani.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya mahali hapa.
Amen.
Mungu anaenda kutuinua mahali hapa.
Amen.
Katika Shilo hii Mungu hatakuacha kama ulivyo.
Amen.
Naona mkono wa Bwana kutubariki, naona mkono wa Bwana kutuatamia.
Amen. Amen.
Mama yetu amesema tumepewa nyayo hizi za kumiliki na kutawala nchi ya ndani ya nchi ya Tanzania, tutamiliki na kutawala
Amen.
Yes.
Amen.
hata nje ya nchi tutamiliki kutawala. Popote utakapoonekana, haupo wewe bali yupo Bwana anayekuonekania.
Amen.
Hauko wewe bali yuko Bwana aliyekushika.
Amen.
Haupo wewe bali yuko nguvu ya Mungu inayotembea na wewe.
Amen.
Usijione mpweke, usikate tamaa. Siku yako ipo, mafanikio yako yapo, kibali chako kipo, ukuu wako upo, ushindi wako upo.
Amen. Amen.
Hauko peke yako, yupo Jehova Jire.
Amen. Amen. Kuna mtu unakaa, kuna mambo yalikutokea mwaka 1980, ukiyakumbuka tu hofu inakujaa, mashaka yanakujaa, ujasiri unaondoka, unabaki umekaa tu.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Ibilisi anakuambia wewe unakumbuka? Unampenda Mungu kweli? Mwaka 80 kitu gani kilikupata? Anakutafakarisha mambo ya zamani yaliyokuumiza, yaliyokushinda, yaliyokuliza. Alafu anaachia roho ya hofu.
Yes.
Basi umekwisha. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Usitafakari mambo ya zamani, tafakari mambo mapya.
Yes. Ndio.
Bwana anasema anafanya jambo jipya.
Pia.
Bwana asifiwe.
Yes, amina mama.
Kutoka kule kule kwenye mabadiliko. Bwana anaposema anafanya jambo jipya, ina maana kuna mabadiliko. Sasa mwenye hofu hakubali mabadiliko. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Maoni ya watu ni mazuri, lakini kama yanakuletea hofu, mashaka, yakatae.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hofu huharibu upendo. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hujiridhisha kwa njia ya mashaka na kukosa uhakika. Yaani penye hofu upendo unaondoka.
Yes.
Mashaka yanaingia, yanatawala. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kama mko ndani ya nyumba, kila mtu anamshuku mwenzake. Mimi sasa hivi sikuelewi. Sioni hela. Sikuelewi. Tayari hofu inaingia. Hofu ikiingia, mke anamchukia mume, mume anamchukia mke, rafiki na rafiki anagombana. Hofu ni mbaya
Sana.
Hofu haiwezi kuruhusu wewe ukamiliki chochote, hata paka
Ndio.
nyumbani hauna. Hofu. Bwana asifiwe.
Amina.